Vipi mwanangu?
Mimi sijakuelewa wewe juu vitu vyako unavyoongea. Yaani wewe, yaani ulikuwa wapi mpaka useme ukapita hapa ukashindwa kuchukua pikipiki kwenda mtaani kwako?
Ah, yani mimi nilikuwa nyuma tu hapo. Sasa hiyo ilivyoita simu sawa.
Mm. Mm.
Kwenda hadi maskani na tunapoteza time. Alafu mimi natakiwa ni wahi faster.
Wao wamekwambia muda gani?
Yaani sasa hivi hapa.
Eh.
Yaani kama ningekuwa na uwezo wenyewe sasa hivi ningekuwa tayari nipo kwenye daladala.
Ushafika.
Eh. Yaani ningekuwa na hela.
Ah. Sasa ungepanda pikipiki? Hapo ungepanda pikipiki.
Ah, sema daladala za kule mbona foleni hamna? Yaani naweza kapanda bajaji. Eh, nikaunga unga bajaji fast.
Ah. Hapo mimi nikupe nini na nini?
Hapa mimi ukinigea mguu chini na shati yote vikalikali kwa sababu tunajua interview zenyewe za waheshimiwa zile.
Eh. Mm.
Eh, lazima niwe na shati yenye visikizo fulani hivi. Fresh.
Kwa hiyo nikupe shati.
Eh, hapa kichana hapa.
Ah, nywele zimekaa sawa, hazijatimka.
Hizo zimekaa sawa? Eh, hapo kunigea shati yote eh.
Ah.
Sema iwe nani iwe kali. Iwe kali.
Shati. Eh. Sasa viatu vyangu vile vingine sijapiga dawa, viko vile kama vya alichoki vyeusi.
Vyeusi, vyeusi safi, vyeusi safi.
Eh. Havina kisigino nyuma yani, havifuniki nyuma.
Hii swali sina, hii swali itafunika.
Viko hiyo itafunika.
Unajua hii nikivaa hivi hapa, ikifunika hivi.
Eh. Mm. Mtu haoni.
Si mbele kunafunika hivi. Mtu hawezi kuona.
Eh, mtu anakuwa haoni hapo.
Mtu hawezi kuona. Ah, mwanangu yani ninapokuambia dharura hizi da. Dharura afu nilikuwa mbali na home yani nikasema hapa bila kukupitia wewe hapa ningeaibika rafiki yangu da.
Shati yenyewe kama dawa.
Eh?
Nasema shati lenyewe kama dawa.
Ah. Eh, tena ipo unyama kabisa hivyo. Umeona hivi? Hivi unyama kabisa hivi. Hauna kitambaa hapa nikifutafuta kidogo?
Bana, hebu jaribu kwanza vinakaa vikali.
Hivi unyama hivi uhakika hivi nakaa. Umeona hapa? Ehe. Umeona? Hapa safi. Hapa inaonekana kabisa kwamba hapa naonekana kabisa nenda kufanya interview niko serious.
Hapo ungepiga na pasi sasa.
Ah, ila halijajikunja.
Alikuja sana.
Ah, maisha kwa sawa. Unajua yani nilivyokuambia?
Mm.
Nimepigiwa simu niko lesi.
Mm.
Hey, yani hapa ningekuwa na uwezo wenyewe hata ningepaa. Sababu kwanza issue muhimu sana. Issue muhimu. Issue muhimu kinoma. Unaona?
Hiyo shati nimechukua kwa Mr. Trouser hiyo.
Kwa mtoto.
Mm. Tabata pale, Tabata Bima.
Ah, eh.
Mm. Ndio nimechukua hiyo shati kwa Mr. Trouser.
Kile na kazi
Eh, hiyo lione hivyo hivyo 25.
25.
Mm.
Sema bei yake naye rafiki.
Funga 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 na vishikizo.
Bei yake naye rafiki. Bei yake rafiki, bei yake rafiki.
Mm.
Nzuri, yani shati kama inauza 25.
Mm.
Oya. Yani hapa hata nikifika pale yani, unajua muonekano unaweza kufanya upate kazi.
Mm. Mm.
Kwa sababu naweza nikaenda mimi pale, alafu kuna mtu kaja vululu vululu, hata kama awe na vyeti vya aina gani au kafanya interview nzuri kiasi gani, wataangalia sometime appearance.
Ndio. Mm. Mm. Ah.
Eh, unajua appearance maana hata shuleni mwandiko unaweza kufanya ufaulu. Ila unaweza ukawa na akili ukaandika vitu havisomeki.
160,000.
Hii kiatu laki na 60. Hiki namchukua wapi?
Mm. Mm.
Hiki.
Iko nimechukua na nini bei kidogo.
Bei Kitonga.
Mm.
Bei Kitonga ni Mbezi.
Mbele mwisho pale.
Ah, Mbezi mwisho.
Mm.
Hiyo yake kali sana.
Ila angalau unapokanyagia iko sijavaa sana hivi. Eh, yani usikanyagie sana. Iko sijavaa sana hivi.
Inaonekana kipya.
Eh, iko kiatu kipya kabisa.
Kipya. Kali mwanangu.
Unarudi saa ngapi?
Kule nitawasikiliza kwa sababu mimi kule si unajua nitakufuata maelekezo.
Eh.
Sasa kama nafuata maelekezo lazima nisikie kwa sababu unajua kazi.
Ah, sasa najua. Kwa hiyo shati unatembea nalo juani, viatu unatembea navyo juani.
Ah, hapa sina nini. Yaani kutembea kwenye jua ni hapa mpaka road pale.
Eh. Ah, yani hapa mpaka baba yao unatembea kwa mguu.
Eh, hapa ni babani pale.
Na viatu hivi.
Hii njia sina nini hapo chapo haina maji saizi.
Ndio unasema na viatu hivi unatembea ni kwa mguu na viatu hivi.
Eh, na mdogo mdogo tu.
Ah, Musa bwana.
Mdogo mdogo.
Sio bwana. Hivyo viatu mimi sitembeleaji kwa mguu bwana. Hata ile shati mimi sivai juani. Yaani shati mimi sivai juani. Yaani bora eh.
Alafu unajua umeona shati nyeupe. Shati nyeupe hata ukipigwa na jua haina madhara, ila nyeusi ikipigwa na jua inaunguza.
Eh. Yaani mimi sizungumzii madhara hayo, yani sizungumzii madhara hayo. Yaani bora ungekuwa umetoka hapa na pikipiki. Ndio ingekuwa unyama. Mimi sizungumzii madhara hayo.
Ah, nikipanda boda sema sasa hapa mimi na nikifika road pale ndo na nauli ya kufika kule.
Eh.
Lakini sasa hapa nikisema nipande pikipiki naweza nikapanda ila budget yani naweza nikatoboa, lakini pia naweza nikajibana bana sana.
Mm. Alafu kule nauli unaweza usitoboe. Na mfano kama unalichana shati langu sasa hapo. Kama nauli tu inakushinda kama kuchana shati langu.
Alafu hiki kitambaa si kigumu hiki kuchana sio rahisi.
Bahati mbaya zipo, yani imetokea umechana shati langu, yani ndio inakuwaje? Kwa sababu hilo halijashonwa shona.
Hili jipya hili inaonekana tu jipya sio?
Eh. Ndio ukichana yani inakuwaje?
Mimi si mtunzaji, wewe si umeona mwenyewe jinsi nilivyo.
Ah, kwa hiyo unataka yani unavyomaanisha kwamba utakaa nalo sana shati lako.
Ah, kule nikishaenda nifanya interview yao fresh.
Eh. Eh.
Sawa? Nikirudi tu nageuka hapa. Yaani kama nikienda humu labda naweza nikalipiga maji tu nikakuletea.
Una unaleta. Ah, usifue, usilifue. Mimi nitaifua mwenyewe.
Ah, nikikupiga kabisa maji.
Ah, mimi nitaifua mwenyewe mtaani. Wewe baridi kama unaenda nenda, ila mimi nitalifua mwenyewe.
Hapa unyama mwanangu. Sema hizi sendo tu niziache kwa hapa.
Ah, sendo, taziingiza.
Sema hivi sinavipitia.
Hivi kama Musa mbona unafanya hivi? Ah, yani mbona unafanya hivi?
Eh?
Mbona unafanya hivi? Yaani ulishindwa kuvisogeza viatu hivi na mikono mpaka unasogeza na viatu hivi?
Ah, yani hivi sinaviacha hapa.
Unaulia tena Musa? Yaani kama hapa tu unaonyesha utovu wa nidhamu namna hiyo, wewe utaenda viatu vyangu utaenda kupigia mawe rafiki yangu wewe barabarani.
Ah, kaka.
Ah, yaani kwa nini ufanye hivi? Yaani kwa nini ufanye hivi na kiatu changu? Kwa nini ufanye hivi ukivichubua? Kwa nini ufanye hivi? Ah, yaani ndio nakuuliza Musa, kwa nini ufanye hivyo? Hicho kiatu nimekwambia kabisa nimenunua 160,000 bei kitonga. Wewe unafanyia hivi au kikichubua? Si ndio barabarani mimi ambako si hapa tu mimi nakuona unafanya hivyo. Barabarani sehemu nisiyokuona, wewe unapigia mawe hicho.
Sasa hii sendo kaka ina ugumu gani? Angalia inabonyea.
Alafu unagusa tena. Kwani Musa unania gani na viatu vyangu rafiki? Naomba viatu vyangu Musa. Naomba viatu vyangu. Serious, naomba viatu vyangu. Utakuja kuondoa unajua masiara sijui. Naomba viatu vyangu. Naomba shati langu. Naomba shati langu. Wewe utakuja kufanya vitu vya ajabu. Naomba shati langu. Toa.
Mwanangu mimi si nikwambia naenda kwenye interview mwanangu.
Ah, wewe mwanangu sikiza, chukua pikipiki nenda kwenu. Nigie shati langu. Wewe ujue sio mtunzaji. Sio mtunzaji kabisa. Sababu ungekuwa mtunzaji, mimi ningekuona. Haiwezekani eti viatu vyangu mimi sio njumu wala nini. Lakini wewe eti unapigia viatu. Yaani viatu vyangu mimi unapigia teke viatu vingine. Ili mradi uharibu mimi na mimi nakwambia nimekutajia ni bei yake. Wewe unataka kuja kumuona mtu mkorofi. Mimi hivi na pastori. Wewe hapo nenda mtaani kwako tu mwanangu. Au kama vipi unaenda hivyo hivyo. Serious. Mimi sijafanya hivyo eti kusema haba kwa roho mbaya. Mimi nimekupa tu kwa nia njema au mimi nimekunyima? Mimi nimekunyima. Mimi nimekupa mwanangu kwa nia njema, we mwanangu, mchizi wangu, mchizi kichizi, baharia, swaiba, nimekupa. Ila wewe umeonyesha utovu wa nidhamu Musa. Viatu hivi tuseme kweli sasa wewe, kiatu hiki kweli cha kugongea viatu vingine hiki, umeona kabisa ngozi yake ilivyokuwa laini, unagongea kiatu kingine. Mimi hiyo ndo sijapenda. Yaani wewe sio mtunzaji. Serious mwanangu, wewe sio mtunzaji.
Haina noma, shukrani wewe.
Haina noma mwanangu. Wewe kama utakuwa na changamoto yoyote utakuwa unanishtua sasa. Kama una changamoto nyingine yoyote, lakini hii sasa wewe unakuwa sio mtunzaji. Ungekuwa unatunza kitu hivi ingekuwa sawa sawa. Umesikia?
Kama umemind haya.
Sijamani.
Vipi?
Ah, safi.
Kulikuwa kuna foleni bwana. Kulikuwa kuna foleni nafika pale. Afu foleni kubwa na viazi vyenyewe viliisha. Kwa hiyo nikabidi nisubirie na nimeshindwa kwenda sehemu nyingine kwa sababu
Sasa wewe kuambia kama nyumbani una mgonjwa?
maana kaba hata kama nimemwambia imani kuna mgonjwa. Na yule si anajua kama mimi nataka kuchoga chips pale, na wewe unajua kabisa chips nazo unazozitaka sehemu nyingine zilikuwepo. Lakini nimeona kwamba Ngoja nisubiri labda ulipozoea. Nikabidi nisubiri kwa sababu nimefika pale zimeisha, ndo zimewekwa zingine kwenye moto.
Umechukua pale pale?
Eh, nimechukua pale pale. Nimechukua pale pale.
Una uhakika?
Sizi wewe si angalia wewe si.
Ngoja kwanza. Fungua nione.
Nimechukua pale pale. Umeweka kila kitu unavyopenda.
Sitaki.
Utaki?
Sidhani kama umenunua pale pale ninapotaka. Alafu kwanza umechelewa kuniletea. Mimi ninapokuwa na njaa hapo hapo umeenda huko umekaa, sijui hata umeenda wapi mpaka saa hizi ndo unaniletea, mimi naweza kula hivyo sasa hivi kweli?
Ah, nilivyoenda pale sehemu nyingine zipo, lakini nikaogopa kuchukua sehemu nyingine kwa sababu unaniambiaga nisichukue sehemu nyingine tofauti na pale Cape Town.
Sasa sitaki, muda wa chips ushapita.
Kwa hiyo hutaki tena
Sitaki chips, ziweke huko kwanza, najisikia vibaya.
eh?
Muda wa chips ushapita, sitaki chips tena. Nilipokuambia uniletee hapo hapo, umechelewa kuzileta. Sasa hizi sijisikii kula chips tena. Au unataka nikwambiaje?
Sasa utakula nini usiku huu jamani?
Labda ningepata ugali wa dona, labda
Eh.
ningepata dona hata na mlenda tu. Sitaki hata kukusumbua sana.
Sasa dona na mlenda saizi tunapata wapi?
Magenge huwezi kupata saizi. Mbona pombe, ngoja kwanza, mbona pombe usiku usiku unaenda kupata usipate mlenda saizi kwa sababu gani?
Usiku huu? Pombe zipo dukani zinauzwa vipi
Wewe mtoto wa nani?
wangu.
Sasa
Lakini sasa ndo usiku huu kweli tutapata mlenda kweli na dona?
huwezi kukosa, kuna masoko yanafungwa. Umekosa hapa, unaenda mbele, panda usafiri mradi upatikane mlenda. Nilikuwa na maana mimi nitalala njaa. Pombe usiku usiku unafuata popote pale, baa zote unamaliza, lakini mimi kuletea tu mlenda
Lakini usifananishe pombe na mlenda. Unajua vitu vingine ni adimu kuvipata.
unapata.
Lakini pombe kutoka hapa si duka lolote linauza pombe.
Ukiamua unapata. Sitaki kupiga kelele jamani, nimechoka.
Kwa hiyo hizi chips sasa atakula nani?
Mimi sitaki
Kwa hiyo hela imepotea bure.
kula wewe.
Sasa mimi nilikuwa nakulaga chips.
Sasa ndo hamna mtu wa kula, utaziacha. Aniletee nile, unichelewesha nishindwe kula basi. Yaani sijui una nia gani na hii mimba, sijui mpaka najuta.
Lakini ni kweli kabisa, yani unataka kuniambia yani hauwezi kula hiki chakula?
Sikili hicho chakula siwezi kukila.
Basi sawa. Nikupikia ugali wa kawaida. Huu wa kawaida sio dona.
Yaani huwezi kupata unga dona dukani.
Unga wa dona saa hizi jamani, usiku huu unga wa dona. Ulivyo unajua saa ngapi saizi?
Mimi sitakujua sana, nataka kupata dona, nataka kupata na mlenda.
Ila unajua vitu vingine unajua ni kama masharti yani. Kwa sababu wewe saizi mlenda, yani bora unga wa dona naweza nikahangaika hangaika nikapata.
Kwa hiyo unataka uhangaike kwa sababu ya nani? Kama mimi mkeo mjamzito, wewe si ndio ulikuwa unajitia nataka mtoto, nataka mtoto, mtoto huyo hapa tu unashindwa kumtimizia mahitaji yake. Mimi nikila mimi kala mtoto, akizaliwa itakuwaje? Au ndo unanibishia saa hizi kwa sababu unaona tumbo lishafika kubwa, siwezi kufanya chochote.
Mimi sijakubishia, hapana. Mimi sijakubishia. Hata sijakubishia.
Sasa unavyoniambia
Umeniambia unataka chipsi, nimeondoka nimeenda kununua chipsi. Kwa sababu mimi nimejisongea ka ugali kangu ndani. Wewe umesema hujisikii kula huo ugali. Sawa. Ni chips unataka, nimeenda kuchukua chips pale sehemu ambayo wewe unakopendaga. Chukua chips. Nimeenda nimekuchukulia pale pale, hizi hapa. Unasema saizi umesha kinai, hutaki chips. Eh? Ni saizi huo mlenda.
sili hizo chips.
Yaani unaweza nikapata unga wa dona, naweza nikahangaika nikapata kwenye maduka ya nafaka. Lakini huo mlenda hata maduka yenyewe yanayouza nani nafaka saizi sidhani kama nitapata yako wazi. Huo mlenda na utoa wapi mimi usiku huu? Saizi kuna genge liko wazi saizi.
Mimi nimekwambia nataka, utapata wapi? Hiyo sio kazi yangu. Ningekuwa najua pa kupata ningeenda mwenyewe, hata nisingekusumbua. Kwa sababu naona tu unaanza kunibadilikia.
Kwa Kwani hivyo vitu anataka nani? Unataka wewe, anataka nani?
Sisi hapa tuko wawili, niko mimi na mtoto. Kwa hiyo sijui unachagua ale nani.
Kwani mtoto anakula huyo anakula anajua masuala ya mlenda wewe?
Nikila mimi ndo napata ile chakula. Unafikiri kwa nini unaambia mama mjamzito usipokula unakufa? Kwa nini? Kwa sababu hichi kiumbe kinapumua, afu mkubwa sasa hivi mpaka anacheza. Ina maana kiumbe kishaanza kupumua huko ndani kinafanya kazi. Sasa mwisho wa siku nisije kupata matatizo kwa kukosa kula, hasa kwa wakati. Sio kukosa kula tu, kukosa kula kwa wakati. Kwa hiyo kama hutaki, nipe hela mimi niende mwenyewe.
Hebu zama sikia.
Ehe, wewe si hutaki?
Sawa basi.
Nipe niende mwenyewe. Nipe hiyo hela mimi niende mwenyewe. Ngoja nikachukue kanga. Wewe si hutaki kunihudumia?
Wewe sikia. Sio sitaki kukuhudumia. Unajua unachoniletea mimi unanichanganya. Wewe unanichanganya unajua. Kwa sababu umesikia? Hizo mimba sio kwamba wenyewe hatujawahi kuwa mimba. Wenyewe tulishawahi kuwa mimba na wazazi wetu hawajawahi kufanya hivi. Tena kwa mfano kama mimi nimelelewa na mama peke yake, hata baba mwenyewe hajawahi kushiriki kwenye masuala ya mimba. Mamangu mimi alikuwa anamdekea nani? Mamangu mbona alikuwa analea mimi akiwa peke yake? Hivi kuna mtu alikuwa anamsumbua usiku aende akamtafutie mlenda sio na ugali wa dona, hivi ni kweli? Eh?
Mimi nitajuaje kila mtu na ninavyomkutia bana.
Poa, sikia. Sikia, sio kila mtu anavyomsikia. Mimi nataka nione. Nataka nione hii mimba yako leo usiku huu usiku kama haiamki kesho. Hakuna cha masuala ya dona, hakuna cha nini, na hizi chips utakula. Shika chips zako.
Wewe nenda nazo.
Shika.
Nenda nazo.
Wewe. Shika chips. Haya, nyanyuka.
Nakuja.
Nyanyuka twende ndani. Wewe. Mimba, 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 mimba. Sisi wote wazazi wetu wangekuwa hivi tungekuwa tunazaliwa.